Angalia mtu anayeongea atanifungasha virago, eh? Unifungasha virago kwa nguvu gani ulizokuwa nazo wewe? Mtu mwenyewe hata kwenye mkono wa jai kadogo kana kasura kadogo, yani kila kitu kwako ni kidogo kidogo tu, alafu unifungashe virago mimi wewe? Wewe umenioa hapa wewe? Wewe unajua mimi nimefikaje hapa? Unajua nilikutana vipi na babako, eh? Au unajidai tu utanifungasha virago, eh? We mtoto usinichezee wewe, mi nimekula chumvi nyingi, nakwambia cha moto hapo utakiona. We endesha ligi na mimi, hmm? Na nitakupiga marage mpaka upauke, nakwambia hapa hakuna nyama, hakuna nini. Kama ulizoea kubadilisha mboga ni huko, lakini hapa hakuna. Yaani hapa nitakupiga vile ninavyotaka mimi, eh? Nikiamua ule makande siku nzima mpaka kesho sawa, nikiamua ule marage na ugali ni sawa, yaani hapa kama jeshini. Kwa hiyo mama, unafikiri mimi nitakaa hapa na kuvumilia? Eh, na kuvumilia? Sina ndugu wengine. Unafikiri nitakaa tu kwenye hii nyumba? Sasa sikiliza nikwambie, mimi usinichezee, mi mwenyewe nitaondoka na wala sina mpango wa kukaa hapa. Nione sasa utapigizana kelele na nani? Ama naweza nikaamua nikakaa hapa, mimi nina akaunti benki, eh? Nikawa nakula nje nakuja nalala. Kwani utanifanya nini, eh? Utanifanya nini? Una la kunifanya mama. Sijui baba kwanza alioa kwa sababu gani, eh? Alioa yani alikosa yani wanawake wote akaja akakuoa. Mama, una roho mbaya wewe, mimi sijawahi kuona. Nilijua at least sasa tumepata hata mama, tuje tukae sasa kwa amani, eh? Lakini wewe ndo kwanza una maneno, una maneno, eh? Kila siku unaninyanyasa, unaninyanyasa, na nimempigia shangazi aje tuone sasa. Nimempigia shangazi aje tuone sasa. Kwani huyo shangazi yako atanifanya nini? Ngoja nikuulize, huyo shangazi yako atanifanya nini, eh? Huyo shangazi yako ndo ananipa kula hapa, amenioa. Atakuja ataondoka kama wanavyokuja wageni wengine, eh? Vimbwanga nitakavyomfanyia huyo shangazi yako mwenyewe atazisoma ramani na kuambia, atarudi kwao kama alivyokuja ndivyo atakavyoondoka. Subiri uone. Mnakuja mnakusanyana mnakusanyana hapa, wakati wenu ulishapita. Saizi sio muda wa kukusanyana, saizi mama mwenye nyumba nimeingia, eh? Usinipigie kelele we mtoto, nitakurafua. Mwangalie kwanza kasura kama Piriton. Eti utamfurusha? Umfurushe kama nani? Umejenga nyumba wewe? Nyumba kajenga baba yangu na mama yangu, wewe umekuja tu, eh? Nyumba umeikuta, umfurushe kama nani, eh? Wacha kunichekesha mimi we mama. Alafu mama, sijawahi kukuambia mi kweli nina kisura kama Piriton, lakini we sura yako imekaa kama witch doctor. Unamjua witch doctor wewe? Unamjua witch doctor, eh? Uko kama witch doctor. Wewe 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 wewe, umenipigia nini mama? Eh? Wewe ndo umeanza, wewe ndo umeanza, nakwambia, wewe ndo umeanza. Unanipigia nini, eh? Mimi kukuita witch doctor kwani ni uongo? Mwangalie sura yake vile ilivyomkaa. Ungekuwa unanipenda mimi haya yote angetokea. Nakwambia, na nitamwambia baba kwamba unipendi. We Nguchiro, ukifungua huo mdomo wako we Nguchiro, nakwambia utakwenda kumtafuta mamako sehemu alipo. Nakwambia utajua hujui, utaziona rangi zangu zote saba hapa. Nakwambia usione namchekia baba yako ukafikiri oh, umekutana na malaika, eh? Mimi sio malaika, nitakukanyaga nikufirige mpaka ukome, eh? Unaniletea upumbavu mimi, unanijibu tu, unanijibu kiajabu ajabu kama unawajibu wapumbavu wenzako huko barabarani, eh? Nitakuharibu hiyo sura. Ngoja tuone sasa, na baba akija namwambia, na shangazi akija namwambia, tuone kama utakaa huku nyumbani. Nakwambia tuone. Jaribu kufungua hilo bakuli lako na huo ndo utakuwa mwisho wako, nakwambia, eh? Hunijui vizuri, nakwambia binti, hunijui vizuri. Usinitesti ukaona yani mpaka mwisho mimi nakuaje. Umesikia? Umesikia wewe? Unanijaribu, unanijaribu, sio? Unanijaribu, jaribu. Huyo babako atakuwa zombi na we utakuwa zombi, nimeshakwambia tena, na siku usinilaumu. Sijui na hii ni ng'ombe gani ambayo inakuja nyumbani kwangu sasa hivi, hmm?
Anakuja tu, au ndo huyo shangazi yako unayesema shangazi yako? Nakwambia hapa amekutana na kigongo, na kama ni yeye, action ya kwanza ataiona mlangoni, alafu tuone atafanya nini eh? Habari ya kwako, nikusaidie vipi dada? Unisaidie? Unisaidie mie? Mwenye nyumba akaja na dada, kama ulikuwa unajua sasa, fungasha virago uanze kuondoka. Unisaidie na nini? Kakaangu hajakwambia kwamba ana dada yake? Hajakwambia kwamba ana ndugu zake? Unaniuliza unisaidie nini? Baba, nimekuja kwenye nyumba ya kakaangu huku nasikia kuna mambo yanayofanyika siyaelewi. Muda wote nagonga kengele, ulikuwa unasubiria nini ndani? We ni nani kwanza eh? Ama ni mfanyakazi mpya kakaangu amemleta eh? Na hajatupa taarifa hmm? Hebu nieleze we nani hapa kwani? Maanake unavyonijia kwa pupa bibi we, mi mwenyewe kifua changu kina pupa. Nitakusonola, nitakuchambua, nitakubeba, nitakupeleka mpwita mpwita. Haunijui vizuri wewe. Naona umekuja kwa shari, si ndio? Wewe kama huku ni kwa kaka yako, umesema ni kwa kaka yako, ingia ndani, nenda kakae umsubiri kaka yako, so unapigizana na mimi kelele, umesikia? Mimi hukunileta hapa mimi nije nikufungulie mlango. Mimi nina uwezo wa kumfungulia mlango mume wangu tu eh? Wewe kama nani yani nikufungulie mlango? Hebu ingia, nenda, kama unaenda nenda na huyo aliyekuleta hapa. Bibi we, angalia usiondoke wewe kabla mimi sijaondoka, umesikia? Usinitishie maisha wewe. Bibi we hautujui sie ndo watu wa uswahilini bibi, umesikia? Kama hapa umekuja na dawa utaondoka na kikoba chako na dawa utakunywa mwenyewe, na kama ni uzombi na kama ni utaira utaenda kuwataira nyumbani kwenu, kwa sababu hapa hatuna kliniki ya mataira. Nitakusuuza, nitakusuuza. Nakwambia kakaangu mwenyewe nambari ataisoma. Kama we namba C hii namba D tena namba D mpya hii, subiri nikuonyeshe. Naona umekuja kwa ubaya. Huyu uliyekutana naye ni kigongo, tena kigongo kweli kweli, nakwambia. Angalia usiondoke hapa ukasahau mpaka hata yaani utasahau vibegibegi vyako, utaondoka kama ulivyokuja, nakwambia. We subiri uone. Bibi we, kama ni maneno hata kwenye kanga yapo, ngoja tuone kati ya mimi na wewe nani kijike. Nakwambia tutatoana jasho huku, eidha jasho ama damu. Na huyo mtoto wa kakangu wache kumpigisha kelele, yule hapa ndo malkia, na utafanya kile ambacho anataka yeye. Ngoja sasa uone. Shangazi umekuja, nafurahi kukuona shangazi yangu, ni siku nyingi sijakuona, nimekumisi shangazi yangu. E, jamani umekuwa mrembo mrembo kweli kweli shangazi, nafurahi kukuona shangazi yangu mm? Na ndio maana ulivyonipigia simu moja tu nikasema ngoja niende mm? Wasije wakaniulia shangazi yangu mimi. Na huyu mwanamke nakwambia nitamsuuza, nitamsuuza. Atajua sisi watu wa uswahilini hatujui vizuri, atajua ajui, atarudi huko kijijini kwao Zegembe alipotokea. Nakwambia mwache alete ujinga wake hapa. Shangazi, mimi natembea kibosi, shangazi yangu umekuja, maanake yani alikuwa ananikung'uta ananikung'uta kweli kweli. Saizi at least hata nitapona shangazi, lakini si utakaa mpaka niende shule? Lakini shangazi, nakwambia hapa nipo sana, nipo sana shangazi eh? Mpaka tumuoe huyu mwanamke, maanake tukimwacha hapa nakwambia hata sisi kwa kaka yetu tutakuwa hatufiki, maanake nilivyoingia tu, we nani nikusaidie nini? Yaani nikusaidie kama anajua tofali kali, yani kama anajua ili tofali kakangu kalinunua shingapi na wifi yangu alivyokuwa anajenga hii nyumba. Itamsuza, we ngoja uone. Asante shangazi kwa kuja. Sasa tusimwambie baba, twende naye huyu mwanamke mpaka kieleweke, alafu baadaye tukiona mambo yanakuwa magumu sasa ndo tumwambie baba, ama unasemaje shangazi? Akinizidi mi nafurukuta, si unanijua tena mi mdomo wangu hata siwezi kupooza eh? Kama ni friji ile aligandishi, lazima nimwambie kakaangu eh? Tumuondoe huyu kigego eh? So kuja kuparamia paramia tu nyumba za watu na kujidai yeye kingunge. Ale kama anakula ale taratibu, sio anakula kwa kupiga kelele hapa.
Sawa shangazi, karibu uketi. Mi nimekumisi shangazi yangu. Nikuletee nini? Ngoja nikaoge then nipumzike, alafu nitakwambia shangazi yangu, wala hata usijali. Sawa shangazi. Sikiliza nikwambie, we mtoto, usikute na wewe umeniletea risala hapa, kwa sababu nilivyo na hasira naweza nikakupasukia, nikakupiga vichwa, nikakupiga vichwa, nikakuvunja mbali. Umesikia wewe? Basi mama, ngoja mi niende zangu, ukipunguza hasira mi nitakuja tuweze kuzungumza. Umesikia mama yangu? Wacha mi niende, utanitafuta tu ukipunguza hasira baadaye.